Ngali na maana pendo ulikuwa unaongelea kweli kwamba mgeni akija ajipange.
Wewe unafikiri kwenye maisha kuna masiala? Hapa jipange.
Sasa mume wangu ndio mpaka unabandika magazeti hivi, wageni watu watatuelewaje?
Haya mengine naenda kuweka bafuni. Lazima kila mtu akija ajue. Sio unakurupuka tu, maisha magumu mjini hapa.
Watu watatufikiria vibaya.
Akifikiria vibaya shauri yake, si akae kwake, lazima aje hapa. Wewe unafikiri kuna hoteli hapa?
Kweli mume wangu maisha yamekunyuka. Tena yamekunyuka kweli kweli.
Mimi nishatumia message ndugu zangu wote kijijini. Akija hapa aje kamili. Hapa kama umekwenda vitani. Kama huna silaha usiende mama.
Ah, watanyoka mume wangu. Watanyoka.
Mambo ya mchezo mchezo hakuna bwana. Maisha magumu.
Ah, jipange.
Hey, lazima ujipange.
Sasa kwa mfano hivi
Hakuna ile halina mfano. Hii ya kula.
yingine hela si ya kula.
Nini? Ya nini? Sio. Mimi sina kula usiku tu hapa. Mchana na asubuhi si unabaki wewe. Jipange, ongezea hiyo hela.
Sasa mimi naongezea naipata wapi? Wewe una ukwale nini wewe?
Kwani mimi natoa ngapi hela?
Wewe unafanya kazi?
Na wewe tafuta kazi ufanye.
Mgeni huyu.
Ah, hichi kidume. Mjomba karibu.
Jomba.
Wewe mjomba ndo mfano wa kuigwa. Kwanza nikupokee.
Ah, ujumbe nimepata.
Eh bwana. Umepata message eh?
Eh.
Eh, huo mchele?
Ah, shangazi.
Mchele huo.
Sasa huo mchele mahindi.
Na Ah, huu bwana, nani huu? Chele bwana wewe. Huu kaushindwa ndege bwana, nimeamua nilete mjini.
Naonekana mchele mpya huo. Eh, unanukia.
Ah!
Kwa watu.
Haya habari zako.
Yaani katika ndugu zangu ninaowategemea mjomba sasa wewe unaongoza.
Ehe.
Ah, sasa wewe ujumbe nimepata. Kwa nini nisitekeleze?
Eh.
Ehe, sasa ango.
Eh.
Mbona siona hata mapapai hapa?
Ehe, ngoja kwanza hayo mambo ya baadaye.
Sikiliza shangazi nikwambie.
Eh.
Umeelewa bwana? Kwenye huo mfuko kuna kila kitu. Humo ndani kuna mchele, umeona bwana, kuna maharage, kuna nyama ya pori, kuna choroko, kuna kunde.
Ah, ah.
Yaani huo mfuko uko furu ngwamba. Mimi nimejipanga bwana mjomba bwana.
Mwanangu umejipanga,
Eh.
Wewe unakaa mpaka lini?
umejipanga.
Mpaka mchele uishe.
Sawa, tunaweza tukamaliza hata kesho.
Eh. Mchele mwingi ule mjomba bwana. Sema mchele wenyewe wa kuchopeka.
Eh.
Umeona bwana?
Eh, sawa. Sawa.
Sasa sikiza, unapepeta shangazi huko.
Haya.
Ila fanya kitu kimoja. Safari hatua.
Njaa.
I'm very hungry.
Don't worry.
Kwa hiyo chota kidogo humo, fanya mambo mengine shangazi yangu, maisha yaende.
Sangasi usijali, sangasi.
Haya.
Dakika 0.
Ah. Jomba.
Ah.
Yaani umekuwa kama Radio One hivi.
Kwa nini bwana?
Unapasha watu habari.
Ah, lazima ujipange.
Mgeni mpendwa, ukija ujipange.
Sasa.
Mimi mwenyewe nishajipanga.
Eh.
Ah, mjomba wewe matata sana bwana. Wewe, hii safi.
Eh.
Mwana bwana, umesikia? Kwa sababu maisha magumu. Si umeelewa?
Nikwambie sasa kitu.
Eh.
Nimefanya utafiti mimi nimegundua kitu kimoja kikubwa sana.
Mm.
Watanzania wengi sasa hivi wanapenda kahawa.
Mhm.
Maisha.
Mhm.
Wale tulikuwa tunakaa nao kwenye supu sasa hivi jioni kwenye kahawa. Budget ile.
Sio hiyo tu. Unajua mjomba, ukipenda sana kusaidia watu, wewe utakufa maskini.
Kweli.
Utakuwa huna maendeleo.
Kweli.
Si umeelewa? Kwa sababu watu wengine wanaacha familia zao, wanaenda kwa ndugu zao. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwaka unakatika, hata familia yako ikumbuki.
Mimi nafanya mambo kwa awamu mjomba.
Eh.
Awamu hii nimeanza na hili, ukija jipange. Maana uje na chakula chako.
Ehe.
Sawa bwana.
Eh.
Awamu itakayofuata uje na kitanda.
Chakulalia.
Maana magodoro yanaisha hapa.
Sasa ukitaka kumaliza kabisa, hata mtu kama unataka Simiyu, ukija da uje na nyumba yako. Hapo utakuwa umemaliza sasa.
Yaani hiyo itafika.
Umeelewa bwana?
Itafika.
Wewe unaweza.
Itafika.
Umeelewa? Mimi nakwambiaje matangazo hayo sasa ungetoa hata Radio 1 pale ukatangaze.
Yatakwenda haya.
Ukija kwangu jipange.
Yatakwenda.
Si umeelewa? Mjomba, maisha yanakwenda hivyo. Ukiwa na roho legelege tu hutoendelea. Umeelewa bwana?
Alafu nimegundua bwana, nimegundua wageni wa siku zote wanakula kuliko wenyeji.
Asana sana, sio unakuja kama umekuja kukomoa. Utashindwa kubadilisha rangi bati.
Wanakula kuliko wenyeji, utafikiri kuna jimu hapa.
Eh.
Sasa tupite ndani bwana.
Ah, bwana we, joto bwana we, tukae hapa hapa bwana. Wewe mwambie shangazi. Ah, tafuta hata mkeka bwana. Jombo unanenepa bwana.
Hela mjomba, hela, hela. Hela.
Hatari. Yaani kila
Wakubwa. Habari yako?
sawa, umeamkaje?
Ah, mzee mwenyewe kabisa.
Soma kwanza hapo.
Eh?
Soma.
Jua nini? Ah.
Ukuja mwepesi tu.
Ukija jipange.
Umejipanga?
Mimi ndio nimejipangaga, alafu message hizi nimeanza kuona mapema sana. Mwanangu binti naye kanitumia yule mzee wa Simiyu, ananiambia message hizo katuma Sumaku. Ondo ondo mwezi wa wana Sumaku.
Haya mambo ya zamani hayo wewe.
Ah, mgongo.
Ah, mkeka eh.
Ah.
Umekuja?
Najua imekuja mama.
Eh.
Eh, njoo vile.
Ndio hivyo hivyo umekuja eh?
Anjua mimi nikijaga hapa akuja nakaa siku moja.
Wenyewe wamebadilika baba we. Ah.
Wenyewe.
Ah, karibu.
Asante, asante sana. Ukija kwa Sumaku mambo mengi sana utapata mawazo, fanya hichi, mtu mzuri sana huyo mtu.
Jomba.
Utapata ushauri.
Mjomba, mimi nimekusoma.
Vigezo na masharti vizingatii.
Wewe leo utaona mjomba.
Na mishingo nauma ujue.
Oh, wewe ngoja tu.
Haya.
Sasa mkubwa, kitu moja mimi nataka kuambia sasa hivi, kuna kitu nataka tufanye competition, yani ile kuna mambo haya ya watu hii jasiriamali.
Haya mambo siku hizi hamna. Mambo hayo hamna. Kama mnaweza kufanya kwa kupitia korosho na kahawa haya.
Hakuna
Lakini kuleta proposal za hela hapa marufuku.
Shangazi.
hii si kama ya pale.
2.
Ndio pitie pitie ikukae akilini.
Hii kitu rahisi sana, ukija jipange.
Wewe pitia ikae igande.
Hii ishakaa kichwani. Mgeni, mekuja muda mzuri sana.
Jomba.
Okay.
Mwenge uluki kijiji
Jomba.
Ah!
baba.
Chopeko huu.
Shemeji, mimi maharage mengi.
Jomba mchele mpya huu.
Au si
Wakala hii eh?
Wakala hii.
Ah, hii sawa.
Sasa mume wangu sogea huko kidogo.
Sogea.
Wakala kwa ticha hii.
Shemeji bwana.
Sogea huko.
Chopeko huu mjomba.
Hatari sana.
Eh.
Magazeti baadaye shemeji, sasa muda wa kula.
Jamani hamnao?
Ah, mimi ndo nikimaliza.
Shemeji.
Eh.
Sema umekuwa hivyo gazeti mimi la nini sasa hii?
Baba, inji imebadilika hii baba. Vumilia.
Kweli?
Eh.
Katiba mpya.
Sio hivyo jamani. Ah, basi
Inji imebadilika mdogo wangu wewe.
hata nyama tu.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu.
Kweli?
Nitachokufanya utanilaumu. Mimi mwenyewe mgeni kama wewe, si umeelewa? Nitakukanyaga kama umekanyaga na katapila.
Basi.
Niache.
Wewe soma, kuna habari za maana za michezo. Wenger kaacha timu huko.
Sasa mimi
Achana na hiyo. Ah, mambo ya private bwana.
hatari sana.
Yaani katika siku umekosa, katika siku mtoto kakosa chakula cha
Jomba, unaona mchele huu?
Mchele mzuri.
maana leo.
Sasa kuku baadaye. Kuku ule.
Eh.
Mnewa baadaye.
Na Tanzania mlipofikia sasa hivi sio pazuri kabisa. Kule tunakaa tunawasifia Tanzania watu wa amani, upendo.
Sifa za kijinga tumechoka. Kama mbwai na iwe mbwai.
Lama kashekai.
Kwanza baba mwenyewe kasema hivi,
Umeona bwana?
Kajitembea gata.
Amani ipo na itaendelea kuwepo.
marufuku kuchezea hela.
Umeona bwana? Kwanza nyinyi mkijua sisi walima wakulima tunavyoteseka.
Unalimaga wewe, acha maneno. Ah, unalimaga wapi bwana? Shemeji fanya hivyo bwana.
Nini?
Usisikize roho za watu wengine.
Kula news, kula news.
Soma. Soma gazeti hilo semeji.
Mkubwa Sumaku, mimi nakwambia kabisa.
Sikiliza wewe, soma gazeti, kuna mambo ya mamisi humo, soma.
Shemeji sikiza basi. Kweli kuna kitu ambayo nyinyi roho yenu nyinyi ilikuwa hivyo kabisa. Huyu kipala huyu.
Ah, nini bwana?
Huyu kipala nao atia nyinyi roho mbaya. Kwanza katokea wapi? Eh? Hata kidogo basi mkubwa.
Haya, malizia hiyo.
Ah, jamani nini bwana?
Wewe unampaje chakula wewe?
Bwana mdogo, hii baraza haikufai, twende mtoto.
Ya nini sasa mimi?
Twende.
Au she.
Unawatia watu roho mbaya. Yaani wewe umejaa roho mbaya, roho mbaya. Rangi yako
Wewe twende wewe.
We nini bwana?
nyeupe lakini una roho mbaya kabisa.
Ti sheria.
Hawakuwa hivi hawa.
Wewe, huyo mkulima huyo.
Nasemaje? Ti sheria bila shuruti.
Huyo mkulima atakuja kupiga na jembe mimi simu hapa.
Nini bwana? Ti sheria bila shuruti.
Twende.
Nini bwana?
Yaani wenzako hawakuwa na roho kama hiyo kabisa.
Jomba.
Usione vyaelea.
Jomba.
Naam.
Mimi natoka kidogo, ukipata wasaa utachinja kuku.
Sawa. Sasa usichelewe kuku.
Kuku si unachinja wewe?
Ndio.
Shemeji, angalia yule anawajaza roho mbaya.
Sawa.
Ukija jipange wewe. Nenda wewe.
Mtu mweupe, fikiri yako nyeupe.
Twende mdogo wangu.
Hata roho mbaya.
Nenda mdogo wangu. Ukija jipange.
Hey, mtakula hata kwa shughuli nyingine. Unasikia bwana?
Roho mbaya kabisa wewe.
Maisha yamegeuka bwana mdogo.
Ndio.
Hii dunia imekuwa nyingine.
Kabisa.
Sasa wewe ukiwa unataka watu watafute hela, wewe kazi yote utaki kufanya, uje tu kazi yako kula, maisha haya ndivyo.
Yule usiwajaze yule anawajaza roho mbaya.
Na wewe jifundishe kufanya kazi. Tafuta kazi ufanye, ushughulika. Wewe mkubwa sasa.
Kweli?
Wewe kila saa siku saa 7 kasoro uko pale. Saa 2 kasoro uko pale.
Yule anawafundisha roho mbaya.
Yaani wewe muda wetu wa kula unaujua vizuri sana.
Ka. Kweli ukija jipange. Ana mifutuka kutasema kiroba kimefungwa. Sema sasa hapa sisi hatuna cha sala, mchele wake, vitunguru vyake, nyanya zake, maharagi yake na nyama poli kabeba. Sasa shughuli iko msalani. Eh? Baba.
Oh mama.
Ah, baba, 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 baba.
Haya, kwema.
Kamo baba.
Marahaba mama.
Mikono mitupu hailambi. Karibu baba.
Kwa nini?
Ah, karibu.
Haya, asante.
Za siku baba.
Ah, kwema kwema mama. Huyu mtu. Vipi? Kwema.
Kwema.
Ah,
Za huko baba. Baba, kwani umefikia wapi?
mimi Si ndio nimekuja nimeingia hivi. Mama uja.
Kwa hiyo ndio umekuja hivyo baba.
Si nimefika mama.
Ah, karibu baba.
Ndo baba mzee, shikamoo.
Marhaba bwana, ujambo?
Sawa, za leo.
Safi. Ah, wewe ulikuwa umelala?
Mkwe
Ah, eh.
wako alitumatuma message hivi, uliona?
No entry. Faza.
Ya, naam.
Hamna chochote.
Cha.
Au unaondoka sasa hivi?
Mimi?
Eh.
Ah, nipo mimi nimekuja kwa mwanangu, huyu mwanangu nitakaa siku mbili tatu.
Baba, message ulisiona eh?
Ah.
Za.
Mkwe wako alituma message hivi. Ulituona tule tu message? Alisemaje vile?
Ah, kuhusu kujipanga?
Eh.
Mimi nimejipanga, ndio maana kilichokuwa kinanitatiza mimi kikubwa nauli.
Ah.
Kwa hiyo nilichukua nauli kwa mwenzangu, kaona kwamba bwana ngoja nende nikapumzike siku mbili tatu. Haina shida.
Eh.
Huyu ndio mwanangu wa pekee.
Sawa sawa.
Baba hajambo naye.
Ah, baba mkweo hajambo. Sema tu nilikuwa nasisitiza tu tule tu message alitotuma tule. Eh.
Ah, mimi kwa ile message jinsi nilivyoelewa, nimejipanga vizuri. Na nimesema kwamba nakwenda zangu huko sibebi kitu chochote kwa sababu nguo zangu ziko huko, nibebe begi wa nini? Hali yangu hiyo.
Nguo zipo baba, nguo zipo kama ulivyoziacha ndio hivyo hivyo.
Ah, mama nimejipanga kweli kweli sasa hivi.
Sawa sawa baba.
Tena nimekuja kupumzika angalau nitulize nafsi kwa sababu kule jua vyakula vyote vimeungua.
Eh.
Baba, umejipanga kweli?
Ah, mimi nimejipanga kisawa sawa. Usifanye mchezo bwana.
Mjomba hapo hapo.
Baba wenyewe wamebadilika siku hizi baba.
Mjomba. Ah, njoo njoo.
Wamebadilika tu binadamu tena
Ah, ngoja kwanza mjomba. Muone bwana. Muone yule mzee.
Yule baba mkwe.
Baba kwa mkwe. Sasa nakupa taarifa. Vigezo na masharti vizingatiwe. Nakwambia kabisa, akila kuku wangu, akila ubobo wangu yule mnanizika hapa hapa. Sirudi kijijini.
Ina maana hajaja na mzigo wote.
Alipokuja kama katoka chumbani kaja kusaibileni. Vile vile sijamuona na begi wala sijamuona na lolote.
Kweli?
Mjomba, mimi na hasira zangu nazijua.
Ah, yule hali.
Nimetia amri bila shuruti. Umeelewa bwana?
Hapa hali chochote.
Mwambie sasa.
Hali.
Kaa naye, sema naye.
Aisha nyumba ya mchezo mchezo.
Tangazo mtu hata kusoma hujui bwana. Tangazo limeandikwa.
Habari zako?
Ah, kwema. Ah, bamkwe.
Umejipanga?
Ah, sana sana.
Unaona?
Umejipanga vizuri?
Mimi?
Wewe kajipanga mzee?
Sasa wewe ndio mwenye nyumba, wewe ndio
Nimeshakwambia mjomba, sitaki.
Ah, mimi nataka ajipange. Mimi mambo masiala masiala sipendi.
Ah, mimi bamkwe nimejipanga sana.
Mimi
baba.
Mimi nimeaga kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, milango nimefunga, bwana. Kuku nimewacha kwa mwenyekiti.
hapa hapo kuku umewachaje sasa? Si ukorofi huo? Si ukorofi huo?
Sasa mimi nitembee na kuku inakuwaje bamkwe?
Baba.
Nimeshakwambia mjomba.
Yaani hapa kinachozungumziwa chote hicho mzunguko wote huo ni nani? Ni kuhusu ile message ile.
Ndio. Message nimesoma na nimekuja huku nimejipanga, vitu vyangu vyote nimeacha salama. Tatizo liko wapi? Mimi nimekuja kwa wanangu bwana.
Ah, tatizo hakuna baba.
Umejipanga mjomba.
Ah, sasa nijipangeje sasa zidi ya hivyo?
Shangazi, nakuomba ukiingia ndani tu, naomba mchele wangu, kuku wangu wote. Nipe, nitaweka chumbani kwangu. Nitakuomba jiko tu, nitajipikia mwenyewe.
Sasa naona ungechukua hivyo vitu ukapikie nje.
Wapi?
Huko, nenda navyo ukapikie huko.
Unajua, ngoja nikwambie. Haya maisha yamekuwa tofauti wewe bwana.
Yepi?
Umeelewa bwana?
Maisha gani?
Sasa tukitaka tuchezeane chezeane kwenye maisha sio jambo zuri.
Mkwe wako huyu lakini.
Bamkwe mimi mbona sikuelewi?
Sawa, lakini we mkubwa unajielewa, unajitambua, unajua maisha magumu. Hujazaliwa leo wewe.
Mkwe wako huyu mume wangu.
Mama.
Ngoja nani? Kwanza mzee, ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe una miaka mingapi?
Mimi kabla ya uhuru uko duniani.
Eh. Sasa mpaka sasa hivi uelewi tu mvi wote uliokuwa nao, uelewi mtu anaongeaje?
Kwa nini ukumbuki?
Hujui.
Sasa nitaelewa nini hapa mimi?
Sikiliza bwana. Karatasi na matangazo yametolewa mbalimbali. Maisha sasa hivi Dar es Salaam magumu. Kila mtu unapokwenda kwenye familia ya mwenzako, hakikisha unajipanga. Sio unakwenda mikono mitupu. Yaani wewe unatakiwa uje na mchele, kuku, si unasikia kuku jogoo huyo?
Familia.
Huyo nimeleta mimi. Sasa wewe unakuja mikono mitupu tu kama unaendesha baskeli bwana.
Lakini mimi hao wanangu ujue.
Nani? Huyu mimi mjomba wangu mie ujue. Ukisikia mjomba wangu mie ndio huyu ujue.
Sasa mimi si mkwe wangu.
Hapana bwana, usije hivyo bwana kwenye familia wenzako bwana. Maisha magumu. Unao unajiongeza, ndio maana naambia ujikija ujipange. Mtu mzima uelewi bwana, miaka tangia enzi ya uhuru. Enzi ya uhuru upo bado tu, uelewi. Ah, wewe nini bwana?
Mama, haya mambo yameanza lini? Baba, hivi ni kweli haya anayosema huyu?
Sawa sawa.
Ha?
Yuko sahihi.
Kivipi?
Kwa hiyo aliyoeleza, utakiwa ubebe vitu uje navyo.
Lakini mume wangu, hii sio sawa sawa kabisa.
Kwa nini?
Eh? Sio sawa sawa. Yaani wewe mzazi atoke huko abebe vitu kwa sababu eti anakuja kwa watoto kwa sababu eti atamaliza chakula.
Na kuingia akilini kweli, wewe na akili yako kweli inafanya kazi kabisa. Mzazi wako abebe chakula kwa sababu anakuja kwako kutembea. Eh? Hivi wewe matunda yako wewe mzazi wako anakula lini?
Atakula kwenye mti.
Ah.
Kweli?
Kwani mimi nakula kilo ngapi?
Wewe hujijui?
Mume wangu, hiyo sio sawa kabisa. Mimi siwezi kukubali eti mzazi wangu atoke huko uje hapo mnyanyasi.
Safari ya mwisho unakumbuka unga ulikuwa nusu, ukasema mzee bora mkoroge uji. Ugali haumtoshi, unakumbuka?
Sawa, mwache ale. We
Ugali
Mama, mimi naenda.
mzazi wako baba ngoja kwanza.
mwacha aende bwana.
Baba ngoja, naomba usiondoke.
Eh?
Hivi wewe mzazi wako amehangaika kiasi gani mpaka unakuwa hivi? Eh? Ametumia gharama kiasi gani kukutunza wewe?
Acha tu amalizie.
Amenitunza eh?
Amalizie.
Amalizie nini? Mimi ametumia gharama kiasi gani mpaka nakuja na kupikia?
Wewe unajua kwamba kiasi gani mimi nilichogharimu? Eh? Huyu mtoto alikutoka amezaliwa alikuwa mgonjwa mgonjwa. Mimi gharama ngapi nilizotumia mpaka hatua hii? Mpaka nimekuozesha wewe. Bahati mbaya uzuri umekuja kuoa kwa Balikarudi. Leo kuja kwangu mimi hapa wewe unaona kero. Unaambia mimi nakula sana. Mimi.
Ah, ujipange tu.
Baba usilie baba. Sasa baba
Mimi naona kijiji kana mumeo kana.
Baba ngoja kwanza. Sasa ukisema hivyo unakosea.
Kana mumeo. Yaani hata kifo usije kuzika.
Kwani nakufa lini?
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.